Bana, baada ya mchezo kukamilika, timu ya Taifa Stars imepoteza kwa goli 1-0, goli pekee ambalo amejifunga Clement Mzize kunako mchezo huu ambao umepigwa pale nchini Kongo. Bana, wapi tumeteleza Gabi?
Game tumecheza vizuri kama unaona, timu ilikuwa na nidhamu ya kukaba, inashambulia kwa kukaba au sio bana, lakini kwa bahati mbaya, bahati sio yetu, kama ulivyoona kwamba hata wao wamejua kabisa wamecheza na timu yenye kivumbi, yani kwa maana yenye mashambulizi na kukaba, lakini pia kukimbiza, kwa maana kwamba wao wenyewe wa Kongo wameingia kutuogopa sisi. Kuna muda alikuwa anarudi nyuma, kwa hiyo ile iliyotokea ni mpira umeenda kumgonga tu Mzize Clement, kwa bahati nzuri ilielekea golini, wamepata goli na ndio nafasi ambayo imetumia, au sio bana? Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu Mzize hicho kwa, lakini ukiangalia kwenye kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars, uwepo wa Mzize kwenye hicho kikosi kuna kitu kikubwa, na ndio maana unakuta kocha anamchezesha Mzize dakika 90 kwamba alikuwa na impact kwenye kikosi chake kwa kusaidia kukaba, anasaidia kupeleka mashambulizi juu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kiukweli mimi binafsi siwezi kumlaumu kwa kile kilichotokea, ni sehemu tu ya mchezo kwamba inaweza kutokea bahati mbaya za namna hiyo.
Kwa hichi kilichotokea, tumeona Taifa Stars imeonyesha mchezo mzuri na ipo kwenye ardhi ya ugenini. Tumewafuata Kongo kule ambapo walikuwa zamani, ama wao wamedrop?
Mimi naona Kongo akiwa wa kawaida, yani kwa Taifa Stars waweza kuja kuleta maajabu makubwa sana kwenye uwanja wetu wa taifa. Kwanza ujue kabisa Kongo walikuwa na faida kwamba wao ndio wana mashabiki wengi uwanjani, au sio bana? Sisi tuko ugenini na nafasi ambayo wametumia ndio hiyo ambayo imemgonga Mzize kwa bahati mbaya. Amepishana kipa na mpira kwa sababu kipa pia alikuwa anaona mpira ukienda nje, umemgonga Mzize, umeenda kwenye nyavu na kipa alijaribu kwenda kucheza kaushindwa, lakini nawaona wakija hapa Taifa Stars ikiibuka mshindi kama watacheza vile kama vile wacheza Kongo, kwa sababu timu ya taifa ukitazama sasa hivi imechangamka na inacheza kwa vijana wanajituma, au sio bana? Tumemwona Kibu Denis akiingia kwenye kikosi baada ya mechi kadhaa kumkosa tangia aondokage na utata wake na Simba, alivyoenda Norway, alivyorudi kama kiwango kilikuwa kimedrop, lakini sasa hivi kiwango kinazidi kupanda na mwalimu alimwamini kamchezesha winga moja wapo, winga nyingine akacheza Mzize, lakini tulikuwa tunaona winga ambayo ilikuwa inatumika zaidi ni winga Clement Mzize ambaye watu wanaweza kumzungumza vibaya kwa sababu ya kujifunga, lakini kazi alikuwa akiionyesha. Kama kweli unajua mpira, unajua kabisa kwamba ni mchezaji wa kiwango gani, au sio bana, ana impact kiasi gani kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo kushinda kwa Kongo, wala sisi wa Bongo tusihuzunike. Unajua mpira ni sehemu, mpira una vitu viwili. Mpira una matokeo, kwa maana umepata una bahati, na ukiamka vibaya hauna bahati, maana yake pia unaweza kukosa. Lakini kwa mwalimu alichokichezesha na vijana ambao wameanzisha, unaona kabisa kwamba vijana wana spirit ya kucheza mpira wenye nguvu, spidi na kucheza kitimu.
Ipi nafasi ya Taifa Stars sasa kunako kufuzu katika michuano ya AFCON kwa mwaka ujao?
Nafasi bado ipo kwa sababu game bado zipo, na wao Kongo sio takuja taifa na Lupaso kama kawaida yetu anasema atoki mtu, au sio bana? Ukikanyaga miziki ya Lupaso pale, au sio bana, tukijazana mashabiki tukienda kupiga shangwe kwa ajili ya timu yetu, kuwapa morali wachezaji wetu, tukiwaamini kama kawa. Ila wabongo sisi tuna kitu kimoja, yani kama hichi kilichotokea tutaanza kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii, Mzize bana sio mchezaji sio, lakini huwezi kujua unamsema Mzize vibaya. Anyway, sasa mwalimu ndo aseme kwamba Mzize sio mchezaji mzuri kwa sababu kajifunga, achezeshwe nani namba ya Mzize? Unakuja kupata jibu kwamba Mzize ana experience kubwa kwanza kutoka kwenye klabu yake ya Yanga na amecheza michezo mingi ya kimataifa, na ile purukushani za bounce za kugongana gongana zile ndio michezo yake, kwamba ni mchezaji ambaye anakupa pressure. Na hata ukiangalia Wakongo walikuwa wanajua kabisa, wanasoma profile mbili, anasomwa Samatta, anaangaliwa Mzize, kwamba hao ni wachezaji hatari sana. Japo walikuwa wanamwangalia Kibu, lakini wanamwona Kibu kama ni mchezaji ambaye kidogo kiwango kimedrop, japo kinarudi. Sisemi kwa kubeza, nasema kwa kile nilichokiona. Upande uliokuwa unatumika ni wa Mzize kupeleka mashambulizi kwa timu ya taifa ya Tanzania. Itakuwa hata wewe kama umeiangalia game utakuwa unaona. Kwa hiyo tusimseme sana Mzize kwa sababu ni mchezaji ambaye pia tunamtegemea kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa, au sio bana? Na kama tutampa pressure kijana yule, maana yake hata kwenye mechi ya marudiano itakuwa ngumu kwenye mechi nyingine, sababu atakuwa anacheza kuwa na pressure. Lakini kama tukirelax, tukiamini kwamba Wakongo bahati ilikuwa yao na leo bahati ilikuwa yetu, tukachanga karata zetu vizuri, kwa maana tukirudi kwenye kiwanja cha mazoezi na mwalimu tujue tulijikwaa wapi, tupange mashambulizi, tupeleke mabomu yale yale, au sio bana? Sisi Lupaso atoki mtu, gusa inase. Kama wao wamefunika sisi tutafunua, na kama wamebandika sisi tutabandua, au sio bana? Sisi ndio Taifa Stars, kwa maana sisi bado tunaona tukienda AFCON.
Bana, asante sana. Bado tuko Maeneo ambayo watu walikuwa wanafuatilia mechi ya Taifa Stars dhidi ya DR Congo ambayo imechezwa hii leo na tumelia, Taifa Stars tumepoteza bao 1-0. Niko na brother huyu hapa, na yeye pia ametoka kuitazama hii mechi kwa ukaribu kabisa. Kwa ufundi anaonaje, tumeteleza, tumeharibu ama tumecheza vizuri lakini bahati haikuwa yetu? Brother, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Bana, kama kawa. Jina nani?
Jina naitwa Mobi.
Mobi.
Yeah.
Mchezo umeutazamaje?
Ya mchezo nimeutazama vizuri, tumecheza vizuri. Kwa sababu tuko ugenini, tumemiliki mpira kwa asilimia nzuri. Kwa hiyo haina haja yoyote kubwa ya kutafuta ushindi ugenini kama vile, kwa sababu game bado zinaendelea na tuna nafasi ya kushinda kwa sababu tuna game za nyumbani.
Okay. Unaona Taifa Stars ikienda AFCON 2025?
Kabisa, bila kupinga. Sababu huyu tayari ana pointi 9. Ina maana anapokuja hapa atakuwa ana ile kutumia nguvu sana kufocus kwa ajili ya apate point, hapana. Yeye atakuja huku atarelax, yeye atacheza mpira. Na maana sisi sasa wa Tanzania ndio opportunity yetu ya kupata nafasi ya kukwea pipa.
Tanzania ndo nafasi yetu ya kupata nafasi ya kukwea pipa. Na brother hapa, mambo vipi mwanangu?
Kama kawaida bosi.
Jina nakuita nani?
Jafet David Kapinga aka Vijana Training Store.
Mchezo umeutazamaje kaka?
Nashukuru mchezo tumeangalia vizuri na tumeperform kwa uwezo wetu. Lakini mimi bado nalia na Tanzania. Kila siku tunaendelea kufail na tunaendelea kuanguka kwa asilimia kubwa sana. Sisemi kama timu yetu ni mbovu, hapana. Kwenye ukweli lazima tuongee ukweli. Asilimia kubwa wachambuzi, asilimia kubwa walibeti kwamba Tanzania itapata ushindi. Ila kwa asilimia zote mimi nasema ni uongo. Kwa nini nasema ni uongo? Uwezo wetu sisi ni wa kawaida sana. Ushindi wetu mkubwa sasa hivi Tanzania ni draw kwa Kongo. Sijasema kwa taifa jingine, kwa Kongo, kwa sababu Kongo wamepata, wana uwezo mkubwa sana. Hata timu zao ni wachezaji wao wapo, wengine wapo Uingereza, wapo Ufaransa, tofauti tofauti. Ingawa tunawafahamu wachache, lakini kwa asilimia kubwa hatuwafahamu mchezo wao jinsi ulivyo. Sisi tutamwangalia Samatta, tutamwangalia Clement Mzize na bado pia performance zao. Sometimes mchezaji anajikaba kama Clement Mzize, unaenda kabisa, anaenda kwenye engo kabisa mwishoni, anakuwa kama Kevin Kijili, anaenda anajikaba. Alafu matokeo yake ni nini? Hamwagi maji, afanyi chochote. Na yule ndio sasa unategemea yeye ndo awe mshambuliaji utegemezi, ni uongo.
Okay.
Leo tumempata Samatta, tumeona mabadiliko machache. Nyuma tulimpata Hamza, Hamza akapata majeraha, akaitwa mtu mwingine beki, katusaidia kweli, lakini sasa bado mahitaji yale kama tunayohitaji bado hatujafikia. Umeona kama Mudathir haya pale alivyo perform ni tofauti na wachezaji wengine, si unajua? Lakini sasa support ile asiwe mchezaji mmoja, wachezaji watano, wanne, tutafika malengo tunayohitaji sisi. Na of course kama alivyosema mwenzangu kwamba tutafika AFCON, hatukatai kwa sababu Kongo nafasi ya kwanza, sisi nafasi ya pili. Na takwimu haziongopi, iko wazi. Si unaelewa? Kwa hiyo sasa kusema kufika AFCON tunaweza kufika kwa sababu Kongo akija huku atacheza kama nilivyosema ku relax, lakini sasa akisema atunze heshima yake, akaze, hatuwezi tena kutoboa. Kabisa.
Kongo akisema kazi na atunze heshima yake, hatutaweza kutoboa. Bana, bado tunaendelea kupiga story na baadhi ya mashabiki wakieleza hisia zao kunako mchezo wa leo ambao umepigwa mapema saa 1 jioni kwa saa za hapa nyumbani Tanzania, tukishuhudia Tanzania tukilala bao 1-0.